Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Habari za biashara.
Vijana mbalimbali wameanza kuhitimu mafunzo ya ufundi waliokuwa wakiyapata kupitia simu za mkononi kupitia programu ya VSomo iliyokuwa ikiendeshwa na kampuni ya simu za mkononi ya Airtel. Na wadau katika sekta ya utalii nchini Rwanda wamepongeza mapendekezo ya Afrika Kusini ya kuwaondolea Wanyarwanda vikwazo vya visa, wakisema hatua hiyo itapiga jeki shughuli zao za kuongeza idadi ya watalii. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sophia Kessy. Karibu katika habari za biashara. Kukua kwa teknolojia ya simu za mkononi kunaelezwa kuchochea maendeleo endelevu katika mataifa mengi yanayoendelea barani Afrika, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Makampuni ya simu nayo yanachukua suala hilo kama fursa kwa kuongeza wigo wa huduma zake, huku nyingi zikilenga kuwanufaisha wananchi. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel kupitia programu yake ya VSomo hatimaye inawafuta machozi vijana waliokuwa na ndoto ya kuwa mafundi ambao sasa wanahitimu mafunzo yao kupitia simu za mkononi. Elias Joseph na Mohamed Ali ni baadhi ya wahitimu wa programu hiyo, wanaelezea namna walivyonufaika.
Nimechukua hii kozi kwa sababu ni kozi ambayo sasa hivi tuna changamoto ya teknolojia ya simu. Nimesoma ili niweze kuitumia katika kufanikisha mambo mbalimbali na kusaidia jamii yenye matatizo. Na pia nimesoma hii kozi kwa sababu binafsi nahisi kwamba kupitia hii kozi nikishakuwa fundi, hii elimu nayo nategemea kuanzisha taasisi ambayo itasaidia vijana ambao hawana uwezo wa kuja kujisomesha.
VETA nawashukuru sana na Airtel wote kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi mimi ni fundi kamili na kuna changamoto nyingi. Sasa hivi kuna REA wapo, kwa hiyo naweza nikatoka hapa nikaenda kijijini kokote nikaenda nikafanya kazi, kwa sababu nacho cheti na ni fundi kamili.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel Beatrice Singano anaelezea sababu ya kampuni hiyo kuamua kufanya programu hiyo.
Sisi lengo letu ni kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi na kuwatengenezea program mbalimbali, hii ikiwemo ya VSomo, kati ya programu hizo ambazo zitaweza kuwawezesha kukuza ujuzi. Kama mnavyofahamu, kozi ambazo zipo katika programu hii ni kozi ambazo zinaendana na mahitaji yetu ya kila siku, kama vile kozi za umeme, ufundi wa bodaboda. Nafikiri ni sehemu ambayo ni mafunzo ambayo yanaendana na sehemu za maisha yetu, jinsi tunavyoishi kila siku.
Programu hiyo ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa ushirikiano na Airtel na chuo cha ufundi VETA tawi la Kipawa, mpaka sasa limesaidia vijana wengi, kama anavyoeleza mkuu wa chuo hicho Sospeter Mkasanga.
Ni muhimu na ni mafunzo ambayo yanatija kwa Watanzania na yanasapoti ile kauli na mchakato mkubwa ambao tunao sasa wa kuipeleka hii nchi yetu kuwa katika uchumi wa kati kwa kutumia sera ambayo ni sera ya viwanda.
Baadhi ya kozi ambazo vijana hao wamehitimu ni pamoja na ufundi wa umeme wa majumbani, ufundi wa kompyuta na kadhalika. Na wadau katika sekta ya utalii nchini Rwanda wamepongeza mapendekezo ya Afrika Kusini ya kuondolea Wanyarwanda vikwazo vya visa, wakisema hatua hiyo itapiga jeki shughuli zao na kuongeza idadi ya watalii. Rais mpya wa Afrika Kusini alitangaza uamuzi huo wakati wa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika jijini Kigali wiki iliyopita. Afisa wa kampuni ya utalii ya Wildlife Tours Davidson Mugisha amesema kampuni zinazoendesha shughuli za utalii kwa muda mrefu zimeshindwa kuitangaza Rwanda vizuri Afrika Kusini kutokana na vikwazo vya visa. Amesema hatua hiyo itaongeza idadi ya watalii kutoka Afrika Kusini kwa sababu raia wa Afrika Kusini wana utamaduni wa utalii. Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa Clouds FM.
Habari za biashara.